Lakini mimi nataka niseme jambo moja. Unajua, nabii wa ulimwengu mzima lazima ajue mwisho wake pale atakapoenda siku ya mwisho. Hii ndio sifa nabii wa ulimwengu mzima. Lakini ukiona nabii hajui hata mwisho wake, huyo nabii ina maana kwamba hatuwezi kumwamini kwamba sisi tumfuate, kwa sababu yeye tayari mwisho hajui. Sasa tunamwangalia Muhammad, sababu mojawapo ya kwamba sisi, mimi nasema Muhammad sio ulimwengu mzima, ni sababu hii katika 46:9 Qur'an.
46.
Sikilizeni kwa makini andiko hilo, 46:9 Qur'an. Nabii wa ulimwengu mzima.
Sema, sema, mimi si kiroda mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa,
Ehe. Sema. Safi. Ehe. Sasa sikiliza Muhammad anawaambia Waislamu, nyinyi mnaonifuata mimi Muhammad tayari sijui nitakapofanya, yaani siku ya kiyama. Endelea.
sijui nitakavyofanywa mimi,
Sijui nitakafanya mimi Muhammad, wala nyinyi Waislamu sijui kama mtafanywaje siku ya kiyama.
wala nitakavyofanywa ninyi.
Sasa nabii wa ulimwengu mzima hajui mwisho wake, tena mnaniamini. Nabii wa ulimwengu mzima lazima ajue mwisho wake ataenda wapi. Kama Yesu anajua mwisho wake ni wapi katika Yohana 14:1.
Yohana 14:1.
Muhammad mpaka anawaambieni sijui mtakalofanya ninyi bado mmesisitiza tu kumfuata. Yohana 14:1 inasemaje? Yesu anajua wapi.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu anatuambia Wakristo msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu. Ehe, endelea.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda
Na nini? Maliza andiko. Endelea. Sasa Yesu amesema naenda kuandalia mahali ninyi Wakristo.
kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe,
Basi mimi nikienda nitafanyaje? Tena nitakuja niwakaribishe kwangu. Endelea.
ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ili nilipo mimi Bwana Yesu, nanyi Wakristo muwepo. Yaani Yesu anajua kwamba siku ya mwisho yeye atakuwa mahali pazuri na Wakristo atakuwa mahali pazuri. Muhammad anasema sijui nitakalofanya mimi Muhammad, wala ninyi Waislamu sijui nitakalofanya. Basi katika hao wawili ni yupi anaweza kufaa walimwengu? Ni huyo ambaye anajua mwisho wake ni wapi, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye watu wote wa Hola wanafaa kumwamini yeye kwa sababu anajua kule ambako atatupeleka. Waislamu ni neno ambalo linafaa kulizingatia sana siku ya leo, kwa sababu mambo haya msikitini hamwezi kufundisha, kwa sababu mkifundisha mtavunjwa moyo. Lakini mimi nimebahatika kupata ujumbe huu, yaani kuwekeni wazi ya kwamba mtume wenu hajui mwisho wake. Yesu anasema pale atakapokuwa, yaani peponi, sisi pia Wakristo tutakuwa papo hapo. Ametutia moyo ya kwamba tunaelekea mahali ambapo ni pazuri mno. Sasa kwa mfano, zitokee gari mbili hapa. Gari ya kwanza uulize dereva unaelekea wapi? Akwambia kwamba naelekea Malindi. Ina maana kwamba kama wewe ni msafiri wa Malindi utaingia gari hiyo. Kuja gari lingine, uulize dereva unaelekea wapi? Akwambia mimi hata sijui niendako. Utakuwa na ujasiri wa kuingia gari gani? Ni ile ambalo anajua kule anaenda. Sasa Muhammad anasema sijui nitakachofanywa. Yesu anasema najua mimi naenda peponi. Ina maana sote tumwamini Yesu kwa sababu tunaamini atatupeleka wapi.